Habari gani ndugu msikilizaji wa kipindi chetu pendwa kabisa cha michezo na burudani, karibu na upate taarifa za michezo na burudani kuanzia mwanzo hadi mwisho. Uko na mimi Jivenga hapa kwa ajili ya kukupa taarifa hizo. Usiache kusubscribe kwa kubonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii kwa uhakika zaidi wa kupata taarifa zetu kila siku. Naam, sasa bwana, maneno yamekuwa ni mengi na imekuwa ni kitu ambacho kinaweza kuzua utata kwa upande wa mashabiki wa Young African mara baada tu ya kejeli za wanachama wa Simba Sport Club au mashabiki wa Simba Sport Club kuanza kumzungumzia vibaya mchezaji wa Young African Shekhan kwa kusema kuwa alikuja Young African kuuza sura, lakini pia sio kuja kucheza mpira, kwa sababu kwanza sio mchezaji, ana kiwango kikubwa, mbovu tu. Lakini kuna ukweli ndani yake toka Shekhan asajiliwe kutoka timu yake kule Zanzibar kuja kwenye timu ya Young African, mechi alizocheza hazifiki 15. Hii inaashiria kabisa mchezaji huyu hajapewa nafasi kubwa ya kuonesha kile ambacho anacho kwenye timu ya Young African. Hii inaashiria pia Young African ni sehemu ambayo kupata nafasi imekuwa ni kitu kigumu sana, hasa kwa wachezaji wa Young African na wachezaji ambao wanahitaji kucheza, inabidi wawe na professional kubwa, lakini mazoezi, kujitoa, kujituma mazoezini ili kuweza kupata namba. So inawezekana ndugu yetu bwana, imekuwa ni challenge kubwa sana kwake kujituma mbele ya Stephane Aziz Ki, wakina Clatous Chota Chama, wakina Max Nzengeli, lakini Pacome. Lakini kama angekuwa anaweza kama wakina Mudathir wanavyojitutumua, ndio maana wakina Duke Abuya wanakosa namba. It's not easy, man. So kwa upande wake Mudathir tumpe kongole tu kwa kile ambacho anakifanya, sio rahisi kwa kujitutumua na kuonesha kiwango chako mbele ya wachezaji wenye viwango vikubwa hasa kwenye timu.